Na karibuni katika graduation yetu hii ambayo ni fupi lakini ina maana kubwa sana. Lakini pia naamini itakuwa na matokeo chanya. YUNA ni taasisi isiyo ya kiserikali, ni organization ambayo lengo lake kubwa kuwafanya vijana kuwa karibu na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa kuwa karibu na vijana. Ndio lengo letu kubwa. Vijana mwe karibu na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Mataifa kuwa karibu na vijana. Kwa maana hiyo tunafanya shughuli zote zile ambazo zinafanywa na Umoja wa Mataifa katika level yetu hii. Na katika kufanya hayo tuna mihimili yetu mitatu. Tuna UN clubs ambazo ziko katika shule mbalimbali ya sekondari, ikiwemo shule hizi ambazo ziko hapa. Lakini pia tuna UN chapters ambazo katika baadhi ya vyuo mbalimbali, na tuna UN communities ziko katika kila wilaya Unguja na Pemba. Kwa hivyo YUNA ipo Unguja na Pemba, inafanya kazi kote. Kwa hivyo ni muhimili mzuri na tuna rasilimali kubwa sana. Ni mtaji, basi sisi tuna human resource ya kutosha kabisa. Mimi mkurugenzi akiniambia nahitaji vijana 300, hata hapati shida, naambia leo kesho namletea 300. Naambia nahitaji 500, yani sio sipati shida sana. Kwa hivyo ni mtaji wetu mkubwa sana. Hongereni sana vijana kwa kuitikia wito wa kujiunga na clubs za YUNA Zanzibar. Hongereni sana. Kwa hivyo leo tupo hapa katika graduation. Of course baadaye mtapewa certificate wale ambao wamefanya shughuli mbalimbali ya miaka miwili wakiwa ni wana club ya YUNA. Na hii ni fursa, zote opportunity inakuwa ni changamoto. Ile opportunity ni changamoto kuweza kuipata. Hata ukiipata basi kuna changamoto nyingine zinazalika. Kijana akijipanga vizuri basi aingia katika klabu mbalimbali, basi inakuwa ni sehemu muhimu sana ya kuweza hizo challenge ambazo zingeweza zitakuja baadaye. Kwenu nyinyi katika klabu hii ni added advantage. Hizi kuna changamoto kubwa sana. Unapokwenda pahala unasikia tatizo la ajira, wanafunzi wanasoma, wanafunzi wameshamaliza, na kila mmoja anazungumzia swala la ajira, na kila siku zikienda, maana yake tatizo linaweza likawa ni huge sana. Pamoja na tatizo hilo, basi bado kuna fursa zipo na hawazioni. Kuna ajira zinatafuta watu, hadi kuna watu wengi wanatafuta ajira. Kwa hivyo kazi yako kubwa wewe ni kutafuta zile ajira ambazo zinatafuta. Hiyo ndio cha kutafuta wewe, ni ajira gani zinatafuta watu. Kama ni mtu mjanja basi hapo kulikoni katika kundi kubwa la watu ambao wanatafuta ajira ambazo hazipo, lakini kuna ajira nyingi zinasubiri watu. Kama ni mjasiriamali wewe, anzia hapo, zitafute ajira ambazo zinatafuta watu, unaweza ukashikilia hapo. Naamini kwamba kipindi chenu cha kuwa katika klabu ya YUNA mmejifunza mengi, lakini moja kati ya hayo ni uvumilivu. Kwa mkishiriki katika makongamano mbalimbali, activities mbalimbali ambazo kwa Umoja wa Mataifa unafanya unategemea nyinyi, mmekuwa mkisaidia serikali kufikia malengo yake. Na watu wa utenzi hapa wametoa salamu kwa mkurugenzi, ziende moja kwa moja kwa mheshimiwa waziri, na mimi nitafika leo pengine kabla ya kesho. Baada ya hayo, fursa hii kukaribisha mgeni rasmi. Leo ni siku yako. Hawa vijana ni sehemu ya hotuba, wapo ni jeshi lako hili yako, kwa chini ya idara yako, wanasubiri zaidi busara zako na
Nichukue fursa hii washukuru YUNA kwa kukaa na kutafakari kuona kwamba mimi nakidhi kuungana nanyi siku hii ya leo katika shughuli hii ya graduation ya YUNA Zanzibar. Lakini niwashukuru wenzetu wa panel wa kutoka Dar es Salaam kuweza kuja kuungana nasi katika shughuli hii. Niwapongeze sana na Isiwe hii tu, lakini mjisikie huru kushirikiana na Zanzibar katika swala zima la maendeleo ya vijana. Time yote karibuni sana, milango yetu iko wazi, milango ya YUNA iko wazi, lakini milango ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo chini ya Jemedari Mama Tabia Maulidi Mwita iko wazi. Lakini shukurani kubwa zaidi ziwaendee wana YUNA, tunasema YUNA family wote ambao mliokuweko hapa. Kwanza ile wewe kubadilisha jina kutoka mwanafunzi kuitwa YUNA, mimi niwapongeze zaidi. Sio kila mmoja anaitwa YUNA, maana yake wewe ni wa tofauti. Kuna wanafunzi wengi sana wa Lumumba wanasomeka kwamba wanafunzi wa Lumumba, lakini wewe umeongeza mwanafunzi wa Lumumba lakini plus na YUNA member. Kwa hiyo maana yake umepata kitu ambacho chengine ni tofauti, wewe ni wa tofauti. Kwa hiyo salamu zitafika kwa Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, lakini ikiwa mimi kama ni mtendaji wake, ikiwa kama mimi ni msaidizi wake katika sekta ya vijana, yale yote ambayo mlioyaomba na yote ambayo mlionikumbusha, kwa sababu sio kuyaomba, mmenikumbusha, basi yote nimeyapokea na tutayafanyia kazi, kwa sababu kama mmetoa salamu kwa Mheshimiwa Tabia, maana yake kwangu mimi ni agizo kutoka kwa Mheshimiwa Tabia. Kwa hivyo automatic hiyo nimekuwa ni agizo, na mimi kwangu mimi nalipokea kabla hata yeye mwenyewe hajalisema, basi mimi mwenyewe najiongeza na ninasema kwamba ushiriki wa YUNA katika shughuli mbalimbali za vijana utaongezeka na utakuwa mkubwa, na kuhakikisha kwamba mtashiriki effectively na fully katika shughuli mbalimbali za vijana Zanzibar. Lakini kuna wenzetu ambao pia na wao wametoa hotuba zile ambazo walizozitoa hapa. Dada yetu yule ametoa hotuba ambayo iko makini sana. Ukikaa ukitafakari, ukisikiliza, ina maneno ambayo ya tunasema maneno ya hekima, lakini maneno ambayo ya msingi zaidi, hasa kwa mustakabali wa dunia, mustakabali wa Afrika, mustakabali wa Zanzibar, mustakabali wa Tanzania. Sasa hivi tumeona kwamba moja katika kitu alichokuwa anakizungumzia swala la food, wanasema food sustainability, amezungumzia swala zima la peace ambayo asilimia kubwa imechukua swala zima la peace. Na tukiangalia kwamba vijana ni labor force ya taifa, ni nguvu kazi ya taifa, lakini hiyo nguvu kazi ya taifa inategemea vipi inatumika katika maendeleo ya taifa. Tumekuwa tunashuhudia kwamba kuna changamoto nyingi sana vijana zinawakabili. Moja, kuweza kushiriki katika shughuli ambazo sio sahihi au sio rasmi kwa maendeleo ya taifa, ikiwemo swala zima la uvunjifu wa amani ya nchi. Hii tumeona kwamba vijana tunatumika katika hali hiyo, na nikwambieni tu, popote ambapo unapoona uvunjifu wa amani, basi vijana ndio wanakuwa mbele. Na kwa sababu gani wanakuwa wao wako mbele? Kwa sababu wao ndio wanaweza kupiga mbio, wao ndio wenye nguvu wa kurusha jiwe, wao ndio wenye nguvu ya kuweza kusema na kutoa masauti, yani wao ndio kila kitu. Kwa hivyo hii nguvu kazi ya taifa inatumika sio sahihi, kwa sababu nguvu kazi ya taifa inatakiwa itumike positively ili iweze kuleta maendeleo kwa taifa. Kwa hivyo dada yetu pale ametoa nasaha nzuri na ametupa speech ambayo inatufundisha mambo mengi mengi, lakini zaidi swala zima la kumaintain amani ya nchi yetu ni kitu cha msingi zaidi. Kwa hiyo nimpongeze sana kwa hilo, na niende moja kwa moja kwa wenzetu ambao wa maigizo. Igizo wao ndo wametoa message nyingi sana sana, hasa katika mustakabali wa maendeleo ya vijana. Swala la elimu ni moja, lakini suala la kuitumia elimu ndio kitu ambacho cha msingi zaidi. Na mimi nikuombeni tu vijana kwamba tatizo kubwa ambalo tulokuwa nalo sasa hivi, vijana hatutumii ile elimu ambayo tunayopewa. Hatutumii elimu ile tunayopewa kwa visingizio vingi tu. Wana visingizio mbalimbali kwamba wanasema elimu haimtayarishi vijana kuwa mjasiriamali. Hakuna elimu hata moja kwa misingi hiyo itakayokutayarisha wewe uwe mjasiriamali, au hakuna elimu hata moja itakayokutayarisha wewe uwe kijana mwema bila wewe mwenyewe kwanza kuweza kubadilika. Sawa?
Elimu haimbadilishi mtu, isipokuwa wewe unatakiwa ubadilike kutokana na elimu. Wewe mwenyewe ndio unatakiwa ubadilike. Nikupeni mfano tu kwamba ikiwa wewe kila siku unapanda mahindi, unategemea utapata nini? Si utapata mahindi? Badilika sasa, sema kesho unaenda kupanda mpunga, uangalie utapata nini. Utapata mahindi? Utapata mpunga. Kwa kitu kinachotakiwa ni kubadilika. Kama una change kwenye matendo, maana yake result itabadilika. Ikiwa siku zote matendo yako yatakuwa the same, utabakia kuwa Hafsa yule yule au Hamisi yule yule, kwa sababu matendo yako ni yale yale. Ukiamka unaenda kuangalia WhatsApp, ukimaliza unalala, unatafuta msosi wa bure, unakula, unalala. Sawa eh? Kwa hiyo maana yake wewe utabakia yule yule. Usitegemee wewe kuna siku hapo utakuwa mchezaji mzuri wa mpira. Usitegemee wewe kuna siku utakuwa mwimbaji mzuri. Wala usitegemee wewe kuna siku utakuwa mwanasiasa au kiongozi mzuri. Hakuna, hicho kitu hakiwezi kujitokeza. Mwenyezi Mungu amefanya miujiza mingi sana huko tu nyuma. Tumesimuliwa visa mbalimbali katika dini zetu, eh? Visa vingi vimetokezea na miujiza mingi imetokezea. Lakini mimi nikuhakikishieni kwamba hakuna miujiza utakotokea ukiwa wewe unalala ukiamka then kuna siku uamke uwe tajiri. Hicho kitu hakiwezi kutokezea. Lakini yote miujiza ambayo ilijitokeza, wewe fikiria, miujiza yote iliyojitokeza ni ile ambayo kuna matendo ambayo binadamu ameshaanza mwenyewe kuyaanza. Amechukua fimbo, ametoka mpaka ameenda baharini, ameinyanyua. Wakati anaitupa ndio miujiza ya Mungu imejitokeza. Kwa hiyo kuna jitihada pale ambazo zimejitokeza. Na ndio maana tunaambiwa majitihada wajada. Kwa hiyo ndugu zanguni, nikuombeni kwamba na sisi tutangulize jitihada kwanza, then baadaye Mungu atatia baraka katika zile jitihada ambazo tulizokuwa nazo. Unatakiwa kwanza uwe na vision. Sawa eh? Then uweke plan yako, uwe na goals, uweke na plan yako. Then ukishaika plan, kinachofuata hayo yote hayajalishi kitu, ni action. Matendo juu ya kutekeleza lile plani yako, matendo. Kwa hiyo sisi tujikite, tuweke malengo, tuangalie ni kitu gani cha kufanya, tuisaidie nchi yetu katika kuiendeleza. Unapojiendeleza wewe, maana yake umeisaidia nchi yako. Tusiingie katika vitendo viovu. Inauma sana na kichwa saa nyingine inaumiza tunaposikia vijana badala ya kujikita katika shughuli za kimaendeleo, tunasikia kwamba wao, ukiangalia tena unaambiwa sasa mwenye umri wa miaka 29 amebaka, sijui kijana fulani amekuwa kaiba ndizi, sijui kafanya nini. Kusema kweli, ili kundi la vijana tunatakiwa lazima tuutumie huu ujana, tuutumie vizuri. Kwa hiyo niwaombeni tu jamani, ndugu vijana, tuwaelimishe vijana wenzetu, tushirikiane na vijana wenzetu. Sisi tushakuwa na exposure ya kutosha. Kwa hiyo wale wengine ambao wameingia katika matendo kama hayo, basi tuisaidie serikali, ni marafiki zetu, ndugu zetu, kaka zetu, jamaa zetu, tuwashawishi angalau kuwarejesha na wao waende katika mstari ambao uko sahihi. Usipoteze hata second. Hata ukipewa ule muda wa kukaa kuperuzi tu kwenye mtandao, basi peruzi vitu ambavyo vitakusaidia. Kuna short course nyingi sana kwenye mitandao unaweza ukatumia. Wamezungumzia hapa masuala ya digital literacy, ni kitu cha msingi sana, uelewa wa masuala ya mitandao. Usipoteze muda wako, short course soma kwenye mtandao. Ukipata muda free time, nenda katika taasisi mbalimbali kama hizi YUNA na mataasisi nyingine, jitolee. Mwisho wa habari unaweza kupata experience, unaambiwa kwamba pengine wewe unaenda kwenye taasisi unajitolea, unawekwa nafasi kama pengine ya plana, yani tuseme afisa mipango wa ile taasisi. Ukishakaa siku ambayo utakuja kuomba nafasi ile, utakuja kusema mimi nishaikuwa afisa mipango wa YUNA, nishaikuwa mratibu wa YUNA. Hapa nimemsikia kuna mratibu wa YUNA, nishaikuwa mratibu wa YUNA. Ile ina add value. Kueleza tu kwamba mimi kutoka sijui mwaka 80 mpaka 90 nilikuwa kwenye primary school Raha Leo, sijui kutoka hapo nimekuwa Lumumba, kutoka hapo si nimekuwa wapi. Hiyo haitoshi. Lazima uoneshe ni vitu gani ambavyo wewe umeshika nyadhifa mbalimbali na kazi mbalimbali umezifanya. Nafikiri tumeelewana, na naomba mlichukulie zaidi hilo. Mheshimiwa Mkurugenzi wa YUNA pamoja na wapeno, niwashukuru sana tena.
Kwa kuandaa shughuli hii. Niwashukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi kuja kuongea na vijana, na naamini kwamba kama nilivyosema kwamba kwa kupitia tanuri hili la YUNA vijana hawa watakuwa vijana wema, na Mungu awabariki sana katika maisha yao. Mungu awasaidie waweze kupata mafanikio mema katika maisha, tuweze kuwa na vijana wazuri ambao wataisaidia nchi hii kuipeleka pale ambapo tunapotaka kufikia. Na badala hayo, Mungu aibariki Zanzibar, Mungu aibariki Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.